La Yesu.
Amen. Sisi tuna hamu na tuna shauku tuweze kupata nafasi hiyo nzuri kabisa. Ukitazama mitandao ya kijamii, digital platform hizo ambazo umezizungumzia, unaona impact yoyote kwenye huduma yako kupitia hiyo mitandao?
Ndiyo.
Hebu tufahamishe bana, kuna wengine yani hawaelewi, yani mtu anaimba lakini haelewi hiyo mitandao, hata haelewi afanye nini, haelewi. Wewe inakufaidia vipi hiyo mitandao na unaizungumziaje?
Kiukweli kwanza mimi muda huu sijaanza kuona kabisa faida.
Okay, sawa sawa.
Lakini naamini kwamba kwa siku za usoni tutaona.
Ndio Okay, sawa. Ziko digital platforms nyingi sana, lakini YouTube imezoeleka sana kwa wengi. YouTube nayo pia vipi kwa upande wako?
YouTube pia naamini tu kwamba kwa siku za usoni pia nitaona matunda.
Okay.
Lakini kitu cha kwanza ambacho kimekuwa baraka ni kuona kwamba watu wanaweza kubarikiwa na hiyo kazi, sababu mafanikio tusione tu kwa pesa wala kwa vitu, lakini mtu akibarikiwa hiyo pia ni mafanikio.
Yes. Kwa pesa ya. Okay.
Yes.
Umeshawahi kupata skendo yoyote kule Kongo?
Sikia tu.
Skendo, uzushi, kashfa, haya ndo maneno yetu kubongo.
Ah, sijawahi kupata.
Ah, hujawahi. Basi sawa. Na umeshawahi kujuta kuimba? Ukajuta kabisa, sema sitaki tena, nageuka na huku. Ulishawahi kujuta?
Kiukweli hapana.
Ala, narudi. Katika maisha yako haya ya mziki, unavyoona waimbaji wenzako, tunakutoa wewe Nigeria, South Africa, Marekani, wapi, kila unachokifanya kimekuwa ni msaada kwa wale wa hapa hapa kwetu nyumbani Tanzania, hata huko Kongo na kwingineko, kuweza kupush na kukusaidia zaidi kuendelea mbele kwenye mziki. Kuna kitu yani unapata kutoka kwenye hayo mataifa kama kipi?
Ndio. Najifunza mengi pia.
Eh,
Si unajua kwamba kila nchi ina culture yake.
eh. Ya kabisa kabisa,
Na mtu ambaye anataka kuendelea ni lazima pia ajifunze kwa wengine.
ndio,
Kama uko mtu ambaye hutaki kujifunza, huwezi kuendelea katika maisha.
sawa sawa.
Yaani vizuri pia ujifunze kwa wengine, wanafanyaje.
Okay.
Katika kutembea kabisa mtu anajifunza.
Okay.
Yes.
Kwani kuna mwimbaji gani wewe waga unamtazama zaidi wa mataifa tu ya mbali huko, maulaya Ulaya huko, hata hii Afrika yetu, wewe unapenda tu, hata ukiwa nyumbani kwako lazima tutamwangalia, yani lazima tutamfuatilia, ama hamna?
Wa wapi?
Kama hamna tuambie.
Wengi wengi mimi nawafuatilia kiukweli kabisa.
Wengi, yani hauna ule mtu tu mmoja. Ah, okay, safi sana.
Nawafuatilia wengi hivi kibao.
Nje na muziki unafanya nini?
Nje na muziki.
Nicole Ngabo, unafanya nini kinachokuingizia hizi shekeli, mane mane, pesa?
Nafanya nini? Yaani mimi kwanza
Okay.
nimesoma mechanic.
Okay.
Lakini kwa ajili ya huduma nimeacha.
Okay. Mechanic, umesoma mechanic?
Nimepambana tu na huduma. Yes.
Yaani ni wanawake wachache na mechanic. Umejitoa mwanga.
Ndio.
Kwa hiyo umeiweka pembeni masuala ya mechanic.
Nimeweka pembeni
Okay. Kwa hiyo maisha yako ni maisha ya huduma.
huduma kiudogo.
Wow, amazing sana. Kuna kitu nakiona ndani yako kati ya apostle, prophetess, mwalimu na vinginevyo. Kipo unakiona au ni mwana maombi?
Mimi hapana.
Okay. Naona kitafaka vyote.
Nitasema vyote. Ila prophet, prophet, prophet.
Prophet. Usikii we mwanamke prophetess. Okay. Haipo kabisa. Haiko hapo.
Ah, ukiota ndoto hapo unakuwa prophet.
Hapo kwenye ndoto.
Hapo
Au kwa mimi sijui. Hiyo sijui. Kwenye kwa hiyo usikii kingine, una ni kuimba tu.
hapana, naweza kuwa apostle.
Okay, kuna vitu unavyoona.
Yes.
Okay. Umeshawahi kusimama madhabahuni ukahubiri, yani ukachana na kuimba, ukahubiri, ukapreach kabisa, una preach.
Sijawahi kusimama madhabahuni, ila mara mingi sana nafanya live Facebook, Instagram.
Okay. Wow. Wow, hiyo ndo naitaka sasa hiyo. Wewe unaifanya mara ngapi kwa mwezi?